Mwalimu, umeshinda lakini kama hujaridhishwa na performance au matokeo kwa ujumla, licha kwa umeshinda. Mechi ilikuwaje mwalimu?
Mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Vijana wetu tuliwatuma wakapambana, wamepambana. Cha msingi ni point 3. Kwenye hii ligi yetu ambayo imeanza leo NBC Championship, cha msingi tunachotakiwa kutafuta ni point 3. Kweli tuwatuma vijana wakapambane, wamejitoa, wameweza kupambana, tumeweza kupata matokeo. Japokuwa hatujacheza vizuri sana kama inavyostahili, lakini cha msingi tulichokitarajia tumekipata, ni point 3 muhimu.
So, mwalimu, pengine timu tumeona mabadiliko mengi sana. Bado kama haijakawa na muunganiko mzuri tofauti na msimu uliopita, ama ndo ugeni wa vijana kwenye ligi?
Timu ina mabadiliko mengi. Hata mwalimu pia kaja ni mgeni, hajaja muda mrefu kwenye timu, ana wiki kama 1.5, kwa hiyo bado anaiunga timu. Ina wachezaji wengi wapya, lakini tunaendelea kuingia kwenye mfumo na tutakuwa vizuri kadri ya mechi, kadri zinavyokwenda mbele. Naamini tutakuwa vizuri zaidi ya hapo. Hii ni mechi ya kwanza, tumpata point 3, tutaenda kusolve problem ya matatizo yaliyotokea katika mechi ya leo. Mimi naamini mechi ijayo tutajipanga vizuri, tunacheza hapa hapa nyumbani namba ya kwanza, tupate tena point 3 muhimu ili tuendelee kukusanya point, sababu ligi hii nataka kukusanya point ili ufikie lengo unalohitaji.
Unaambia nini wana Arusha?
Mimi nawaambia wana Arusha waendelee kutusupport, mwaka huu ni wa kwetu. Lazima timu yetu moja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu iende ligi kuu. Tupambane, waje kutupa support ili tuweze kufikisha timu yetu katika lengo linalohitajika.
Shukrani sana Maimbo atuelezee mechi ilivyokuwa.
Asante sana.
Maimbo, hongereni kwa mchezo mzuri.
Shukrani, mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni mechi ya kwanza. Sisi tulikuwa tunaangalia ni pointi 3 ndio itatuonyesha sisi tunaenda wapi. Kwa hiyo kucheza vibaya uwanjani au kucheza vizuri, ila muhimu ni pointi 3. Hii ni ligi ya daraja la kwanza. Pointi ndio muhimu. Wewe kucheza vizuri, sio umecheza vibaya, hayo ni mengineo, lakini pointi 3 ni muhimu. Kwa hiyo
Mmeondoka na funzo gani Maimbo kwenye mechi hii? Mna mechi pia nyingine inayokuja.
nadhani ni walimu walikuwa nje, wameona wapi mapungufu yetu yako wapi. Tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, tutafanyia kazi, mechi ijayo itakuwa nzuri zaidi naamini.
Unaambia nini mashabiki ambao wamejitokeza kwenye mchezo wa leo?
Mashabiki wasikate tamaa, wazidi kuja uwanjani. Nadhani mechi ijayo itazidi kuwa nzuri, tutafanya vizuri. Wasikate tamaa.
Ukiwa kama kapteni, mara baada ya timu yako kuruhusu penalti, kama kiongozi wa wachezaji ambao unaamini dakika 90 ushaziwini, ulijisikia?
Ndio. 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 Ilikuwa mbaya, yani ilikuwa mbaya kwa sababu ni dakika za mwisho, ni dakika za mwisho, haiwezi kuwa nzuri, dakika za mwisho. Matumaini ya watu wengi walikuja uwanjani, watu mashabiki walikuwa wengi. Dakika za mwisho watu wanapata penati, ni ngumu, uwezo wa kipa umeweza kutubeba, tumeondoka na alama 3.
Golikipa mlimzonga sana golikipa. Kuna kipi mlimwambia mpaka ikapelekea yeye kuweza kupunch penalti?
Tulimwambia tu kuwa makini kwa sababu kwenye kiwanja cha mazoezi wana train na mwalimu wa makipa. Kwa hiyo tumwambia utoa hofu, cheza penati. Yeye kaanza kufuata maagizo. Ni hicho tu. Sasa.